Bustani ya Edeni. Akapewa kazi. Na kabla tufike hapo, Mungu alipoumba mbingu na nchi na kaumba mwanadamu, tunaona ya kwamba ilikuwa perfect. Kwa sababu tunaambiwa na Genesis ya kwamba akaona vitu vyote it was good. It was good. Akaona mambo yote ambayo alifanya, kazi yote ambayo alifanya ilikuwa nzuri, na ndipo maana aliona ya kwamba ni vizuri create Adam in his own image. Baada ya Adam kuumbwa, mambo ilikuwa sawa sana katika shamba la Edeni, na tukisoma hapo Psalms 103, hebu soma tuweke nguvu hiyo maneno ya God created man in his own image. Psalms 103 verse 3 inasema nini? Psalms 100 verse 3.
100.
100 verse 3.
103 ama 100?
100 verse 3. Umesema 103? 100 verse 3 inasema nini?
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Ehe. Mungu anatuambia ya kwamba alituumba sisi. Kwa hivyo sisi ni watu wake, sisi ni watu wa Mungu. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Tunaambiwa ya kwamba Mungu anasema sisi ni kondoo wa malisho yake. Kwa hivyo anatia hiyo maneno katika kinywa cha Daudi kusema ndiye aliyetuumba. Kwa hivyo ndiye muumbaji wetu. Aliumba Adamu akamweka katika shamba la Edeni ili aweze kutunza kile kitu kila kiumbe na kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekifanya, alikuwa amekiumba. Haya, tuende katika Genesis 2 verse 18. Baada ya Mungu kuumba huyu Adamu, akaona ya kwamba hajavaa awe peke yake, kwa sababu kila mnyama aliyeumbwa alipewa partner wake, akapewa mme, akapewa mke. Kama ni samaki, kulikuwa samaki wa kiume na kulikuwa samaki wa kike. Kama ni ndovu, alikuwa ndovu wa kiume na ndovu wa kike. Lakini mwanadamu alikuwa peke yake, na ndio maana tunasoma katika Genesis 2 verse 18 inasema aje?
Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Hebu fikisha hapo. Mungu akaona sio vyema huyu mtu akae peke yake, akamuumbia msaidizi ambaye ni msaidizi ambaye wanafanana na nini? Wanafanana na yeye. Verse 18, Bwana Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hivyo tunaona after Adam kuumbwa, then later Mungu akaona sio vyema huyu mtu akae peke yake, akamuumbia mwanamke, akamuumbia mtu ambaye anafanana na yeye. Na unote hapa Mungu hajasema katika neno lake aliwaumbia ama waume walikuwa wengi. Kwa hivyo familia ni ya mume na mke mmoja mmoja. Hiyo ndio foundation ya Mungu. Ukiona kuna kwingine mtu anaoa wake wawili, wake watatu, hiyo sio foundation ya Mungu kutoka pale mwanzo. Hiyo ni yao ya kujitungia, ni ile tuliambiwa na mtumishi ya kwamba ni mapokeo ya wanadamu, ni mapokeo ya wanadamu. Hivyo tunafaa kujua mume ni mmoja kwa mke mmoja, si ndio Biblia inatuambia? Haya, na hapo tumeambiwa Mungu akaona sio vyema huyu mtu awe peke yake, akamfanyia msaidizi. Na tunajua hiyo story venye iliendelea. Adamu akalazwa, akatolewa ubavu mmoja, Ikajazwa hiyo ubavu ikafanywa mwanamke ambaye later on aliitwa nani? Later on aliitwa Eve. Aliitwa Eve. Haya, tusome Genesis 2 verse 21. Genesis 2 verse 21.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito na naye akalala. Kisha akatoa mbavu wake moja akafunika nyama mahali pake.
Mahali pake.
Mahali pake. Verse 22. Na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akafanya mwanamke akamleta kwa Adamu.
Aha, 23.
Na kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Oh, tunaona ya kwamba after Mungu amelaza huyu Adamu akamtoa rib moja, alafu baadaye akafunika hiyo ubavu, akafunika nyama mahali pake, akawa mwanamke, akawa mwanamke. Na ndipo Adamu alipoamka kutoka usingizi alifurahi sana. Kwa hivyo wanaume mnafaa kufurahi wakati mtu ako na mke, kwa sababu Mungu alipoumba mwanadamu huyu Adamu anaonekana alifurahi sana, kwa sababu alisema maneno haya, akasema, huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Haya. Kwa hivyo ukiwa na mwanamke unafaa kuwa una kitu ambacho kimetoka kwa Mungu mwenyewe na ni Mungu ambaye aliumba huyu mwanamke na mwanaume. Haya, tusome Proverbs 18:22. Haya, Proverbs 18:22 inasema nini? 18:22.
Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali cha kwa Mungu. Kwa hivyo sisi ambao tuko katika ndoa, ukiwa na mwanamke huyo mwenye uko nayo ama wewe mke uko na mwanaume, ujue umepata kitu chema, umepata kitu chema ambacho mwanzilishi wake ni Mungu mwenyewe. Haya, tusome katika nukuu ambayo ni ya Ellen AH 27 27.3 27.3 AH 20 27.3 inasema nini?
God is honored by a Christian home.
Haya, hebu kwanza nini pause hapo kwanza niweke hii kwa line ambayo nafaa kuweka. Haya, after Adam na Eve kuumbwa, Mungu alipeana watoto katika nyumba ile. Mtoto wa kwanza ambaye alizaliwa aliitwa Cain. Mtoto wa Adam na Eve aliitwa Cain, na wa pili akaitwa nani? Abel. Haya, tusome Genesis 1:28 tusikie maneno ya Mungu venye alisema. Genesis 1:28 inasema nini? Genesis 1:28.
Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha.
Kuitiisha. Hebu fikisha hapo. Haya, after Adam na Eve kuumbwa, tunaona ya kwamba maneno ya Mungu ilikuwa hivi: be fruitful and multiply, replenish and subdue it. Kwa hivyo mwanadamu aliwekwa katika shamba la Edeni na baadaye Mungu akawajalia na watoto, akawajalia na watoto. Kwa sababu watoto ni nini katika familia? Hebu tuende katika Psalms 127 verse 3. Psalms 123 verse 127 verse 3. 127 verse 3.
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo la thawabu.
Ni thawabu. Haya, rudia.
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana.
Haya, wana ndio urithi wa Bwana. Kwa hivyo ukiwa na watoto, wewe uko na urithi kutoka kwa Baba, kwa sababu hao watoto Biblia inatuambia ni urithi. Kwa hivyo wanatoka kwa Mungu mwenyewe, wanatoka kwa Mungu mwenyewe. Haya, endelea. Umemaliza hiyo?
Wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Oh, uzao wa tumbo wa mama ni reward, ni reward kubwa. Kwa hivyo tunafaa tuwe waangalifu wakati ambapo tumepewa watoto, kwa sababu tunaambiwa ni urithi kutoka kwa Baba, na kuna wakati utafika uulizwe huo urithi ambao Mungu alikupea umeuangalia aje, kwa sababu umewekwa kama daraja ufukishe hao watoto the other side ya Mungu ili uwafikishe mbinguni. Kwa hivyo kuna wakati utafika, wakati mwisho wa dunia unapoendelea kumalizika, historia ya dunia inapoendelea kufungwa, kuna wakati Mungu atakuuliza, uzao, urithi ambao nilikupea mikononi mwako umefanya aje nao? Umewaelekeza, umewafikisha kwenye mimi nilikuwa nataka uwafikishe? Hiyo swali tutaulizwa. Kwa hivyo ni jukumu letu tukiwa wazazi, hii urithi ambayo Mungu ameweka mikononi mwetu, Mungu atusaidie kuwaongoza na kuwaelekeza kwa njia ambayo inafaa, ili mimi mama Ani nikienda mbinguni, baba Ani akienda mbinguni, nyuma yetu watoto wetu wawe, si ndio? Haya, tusome hiyo verse 4, 127 verse 4.
Oh, verse 4. Kama mshale mkononi kwa mashujaa ndio walivyo wana wa ujani.
Ujana.
Ujani. Ujanani.
It's like an arrow in the hand of a mighty man. Kwa hivyo unapopewa watoto ukiwa mdogo, unapopewa watoto ukiwa na umri wa ukiwa na nguvu, inamaanisha hivyo. It's a reward. It's a reward from the Lord. Kwa hivyo tunafaa tuwe waangalifu sana wakati tunalea watoto wetu ili tuwaelekeze kwa njia ambayo ni ya kibingu, ni kwa njia ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu. Haya, tuweke hiyo maneno nguvu na Genesis 33 verse 5. Genesis 33 verse 5 inasema nini? Tusikie, Mungu ndiye huwa anapatiana watoto. Tuweke hiyo maneno nguvu. 33 verse 5.
Inasema, akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto, akauliza, ni nini hawa walio pamoja nawe? Ni nani hawa walio pamoja nawe?
Watoto wa Mungu.
Hapana, weka hiyo maneno vizuri.
Watoto Mungu.
Kuna neno hapo umeacha. Ni watoto ambao, ama imeweka aje?
Ni watoto Mungu aliyompa mtumwa.
Aliyonipa ama
Aliyompa.
Aliyompa.
Weka hiyo maneno vizuri. Haya, ni watoto ambao Mungu alifanya nini? Alinipa. Huyu ni Jacob. Wakati alitoka kwao nyumbani wakiwa na mafarakano na Esau, akaenda katika nchi ya mbali ambapo alienda kukaa kwa anko yake Laban. Akitoka huko kwa Laban, Mungu alikuwa hakurudi venye alitoka kwao, alitoka akiwa na watoto. Na ndio maana anaambia Esau nduguye, Esau anauliza swali, anauliza hao ni akina nani ambao mko na wao? Anaambia Jacob anaambia Esau ni watoto ambao Mungu alifanya nini? Alinipa. Kwa hivyo watoto huwa ni mibaraka ambayo inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo tunafaa, venye ninarudia na tena na tena, tuangalie kwa uangalifu sana. Haya, sasa hapa tumeona pamekuwa na familia, kuna baba, kuna mama na kuna watoto. Hii ndio familia. Mungu anataka aje na hii familia? Mungu anataka aje? Mission ambayo Mungu wetu ametuwekea katika ulimwengu huu iko katika Matthew 28 verse 19. Hebu tusome hiyo, ni the mission ambayo tumewekewa katika dunia hii. Tuko familia sasa. Mungu anataka aje na familia yake? Haya, 28:19.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Hiyo ndio mission ambayo Mungu wetu ametupea, na ndio message ambayo ni ya the three angels message, ndio tumepewa tu kama familia, kwa sababu tukitoka nyumbani si tunakuja kanisani? Haya, tukitoka kanisani si tunaenda kwa society? Tunaenda kwa society ambayo imetuzingira, tuko na majirani, our neighbors. Tukitoka nyumbani, Mungu anataka tuwe na nguvu ili tuweze kuwahubiria maneno ya Mungu. Tunaambiwa tuenende katika dunia yote, tuwafanye watu wote kuwa wanafunzi wa nani? Wa Mungu. Wanafunzi wa Mungu. Haya, na ndio maana sasa tunaelekea katika nukuu ya AH 27 verse 3. Tuone ya kwamba hii familia ambayo Mungu ameweka katika dunia, kazi yake ni gani? Anataka hii familia iwe aje? AH 27.3.
Nisome.
Ehe.
Mungu anaheshimiwa na nyumba ya Kikristo, baba na mama wanaotanguliza Mungu katika nyumba zao.
Mungu is honored. God is honored by a Christian home. Na hii sio ya watu wengine, ni kazi ya baba, mama na watoto. Anasema ya kwamba hawa wazazi wana who teaches their children that the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kwa hivyo tukifanya hawa watoto wamheshimu Mungu, wamuogope Mungu, na kuogopa Mungu tuliambiwa Joy, sio kuenda ukitetemeka. Kutii Mungu, kufear God ni kutii amri zake, si ndio? Unapotii amri za Mungu unamuogopa Mungu kwa sababu unafanya kulingana na mapenzi yake. Hivyo hii nukuu inatuambia God is honored by a Christian home. Fathers and mothers who make God first in their household. Kwa hivyo Mungu awe wa kwanza. Tunawafunza watoto wetu tunawafunza watoto wetu kuwa kuna Mungu ambaye ako mbinguni na ni Mungu wa pekee wa kweli. Ni Mungu ambaye anafaa kuabudiwa na hata watoto.
Kwa sababu si unaona wanaendelea kukua, hao watoto wanaendelea kukua. Juzi tu akina Mwai walikuwa wadogo, walikuwa wanatoshana huyu June. Juzi tu hao watoto wanaendelea kukua, na wasipoelekezwa wanapokuwa watamjua Mungu kweli? Na ndio maana unaona dunia ya saa hii, kwa sababu responsibility ya sisi wazazi ambayo tumewekewa mikononi mwetu na Mungu tumeignore. Tunalea generation ambayo ni ya kababa na kamama. Mtoto akifanya jambo ambayo sio mzuri, tukiwa mzazi sisi hatumuelekezi. Kwa hivyo Mungu anataka awe first katika maisha ya familia. Na Mungu anasema anafurahia wakati unamuweka wa kwanza. Haya, hebu endelea na hiyo nukuu. Endelea tu.
Mungu anaheshimiwa na nyumba ya Kikristo, baba na mama wanaotanguliza Mungu katika nyumba zao, ambao huwafundisha watoto wao kwamba kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima.
Haya, endelea.
Hamtukuzi Mungu mbele ya malaika na mbele ya mwanadamu kwa kuwasilisha kwa ulimwengu familia iliyopangwa vizuri kwenye yenye nidhamu.
Hebu soma na English. Soma na English. Wacha kutafsiri, tunaelewa. Sioni kama kuna mtu nitaelezea zaidi hapo.
God is honored by a Christian home, fathers and mothers who make God first in their households, who teach their children that the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Glorify God before the angels and before men by presenting to the world a well-ordered, well-disciplined family, a family that loves and obeys God instead of rebelling against Him.
Haya, tunaambiwa ya kwamba Mungu akiwa mbinguni kuna kitu ambacho kinamfurahishanga sana. A well ordered, well disciplined family. A family that love and obey God instead of rebelling against him. Tunaona ya kwamba Mungu huwa anapendezwa sana na familia ambayo iko na order, na ni order ambayo ni ya kibingu, kwa sababu tunaambiwa back to the foundation ya Eden, the Eden pattern. The Eden pattern, kwa sababu Mungu alipoumba dunia akaweka familia, ijapokuwa ni shetani aliingilia hiyo familia ikakosa kumuobey Mungu, nini yake, lengo lake kubwa lilikuwa hiyo familia iwe perfect, na ndio maana tunaambiwa hiyo perfectness ndio Mungu anahitaji wakati huu. Tukiwa hapa kanisani, familia zetu tuziweke ziwe ordered. Familia ambazo zinamcha Mungu, familia ambazo ni well disciplined. Sio kuambiwa tukija hapa labda tunaambiwa watoto wetu hawana nidhamu. Tunafaa hata tukiwa shuleni watoto wetu wawe nambari moja ambao wako na discipline ya hali ya juu, kwa sababu Mungu ametuelekeza. Haya, endelea na hiyo nukuu.
Christ is not a stranger in their homes. His name is a household name.
Oh, haya, malizia hapo hiyo ya mwisho.
Received and glorified.
Reverend and glorified. Sio ni majina ya Mungu. Tunafaa kutiisha Mungu katika nyumba zetu. Tunafaa kutiisha Mungu katika household zetu. Tunafaa, hiyo ni kumaanisha ya kwamba We have to study with our children. We have to study with them. Tunafaa tuwaonyeshe venye Mungu anastahili kuabudiwa. Na tukiwa kwa makambi katika wakati wa family life, tulifunzwa kuhusu venye tunafaa kuwa na order mpaka ya family altar. Saa zingine asubuhi tukiamka hatupatangi wakati wa maombi. Mchana hatuko pamoja, watoto wako shuleni, wazazi wako kazini. Jioni tukifika tumechoka, hatuna muda wa Mungu. Na hiyo tukaambiwa hiyo sio familia ya Mungu. Hiyo sio familia ya Mungu. Mungu anataka asubuhi tunapoamka tunaungana, tunaomba. Haya, mchana tunashinda na hiyo maombi kwa sababu imetutia nguvu na hatuko pamoja, lakini kila mtu individually kwenye yako, hata mtoto akiwa shuleni, mama akiwa nyumbani, baba akiwa kazini, tunafaa kila wakati tuko kwa maombi. Lakini jioni inapofika tunafaa kuwa na family altar. Hiyo Mungu anapendezwa nayo sana. Na unaona katika ulimwengu huu wetu umejaa majaribu, umejaa majaribu mingi. Na ukiwa mtu wa kuomba, hiyo majaribu utaiepuka na utakuwa na nguvu ya kuishinda hiyo majaribu, kwa sababu Mungu ndiye kielelezo. Mungu ameweka nguvu maisha yako ya Ukristo ili uweze kuendelea. Haya, malizia hiyo. Kwa hivyo Mungu anapendezwa sana na familia ambayo inaweka jina lake liwe la kwanza. Tunaweka hii jina ambayo ni Reverend, jina ambayo ni holy, in the first priority. Aya, endelea na hiyo nukuu.
Angels delight. Angels delight in a home where God reigns supreme and the children are taught to reverence religion,
Reverence religion.
The Bible and their Creator.
Oh, hata malaika wenyewe, si tunaambiwa malaika huwa wanatumwa each and every time, wanatumwa each and every time katika dunia hii. Kuna wenye wana ascend, kuna wenye wana descend kupeleka report, kuna wenye wanaendea ripoti, kuna wenye wanapeleka ripoti mbinguni. Hivyo basi hao malaika wakikuta familia ambayo inamcha Mungu kwa njia ambayo inafaa, ina delight, inafurahia sana ya kwamba hao watu, hii familia imeweka Mungu wa kwanza, imeweka Mungu wa kwanza, wanasoma na wanajua ya kwamba Mungu ndiye aliyewaumba kwa sababu wanamcha. Haya, hebu endelea na hiyo nukuu.
Such families can claim the promise, "Them that honor me, I will honor," as from such a home.
Haya, hiyo verse nilitafuta sikuipata vizuri kwa Biblia. "Them that honor me, I will honor them." Iko wapi?
First Samuel 2:30.
First Samuel 2:30. Mungu anasema ya kwamba "Them that honor me, I will honor them." Hivyo ukimtiisha Mungu naye atakutiisha. Haya, "Them that honor me, I will honor them." Haya, endelea.
As from such a home, the father goes forth to his daily duties. It is with a spirit of often and subdued by converse with.
Haya, inaendelea hiyo nukuu ya 28.1 inaendelea kusema the presence of Christ alone can make men and women happy.